Ndio Danieli aliwekwa katika shimo la simba hapa wakati wa utawala wa Dario. Kwa hivyo hii ni Babeli, Medo-Persia, Wayunani, Roma. Unaona kuna kitu inaitwa Roman Rome Statute, sheria yenyewe inatawala dunia mzima. Shika na wewe usome hii nguo yako. Hiyo ni mafundisho ambayo yamewachanganya watu wengi. Yesu hakuna mahali alisema ati mimi na Baba ni mtu mmoja. Hakuna. 10:30 Yohana. Alafu sasa tuingie hapa kwa munakasha. Hapa ndio kitaeleweka. Wakuje mapema. Haya, wacha haraka. Soma hiyo. Kwa hiyo tukikubaliana hakuna S1 inakufia hapo hapo na tunaizika. Ikisema tu sio vile alisema. Soma. Sigombea maiki asome, si alikuwa ameshafungua. Haya, hapa ni Biblia tu iseme. Biblia hiyo gay. Mungu anatumia njia ya mifano kuzungumza na watu. Hii ni njia ambayo watu kama wangeelewa hii, tungekuwa na imani moja na tungekuwa na kanisa moja. Lakini hizi watu wengi wamehepa kwa Biblia. Haya, tumpe asome. Inasemaje?
Inasema I and my Father are one.
Kwa hivyo sio S1.
Hii ndio inasema is are one, lakini Biblia yenye nasomanga changes.
Soma hiyo ingine. Basi we ende ukasome. Ende ukasome hiyo unasomaga. Haya, maliza hii imeisha hivyo.
Wacha tusipeleka mbio.
Aende asome hiyo anasomaga.
Usipeleke mtu mbio.
Sasa kama sikia kidogo ndugu abe, sikia kwanza.
Kumbe labda kuna some changes.
Sikia. Kuna kitu moja mimi kile ambacho kimeandikwa hapo sipingi. Sasa wewe unataka kupinga, atutuambie kuna yako unasomaga. Sasa ungefanya hivi, hiyo yako unasomaga ukuje nayo kesho.
Sawa. Sikia.
Haya, wacha tuingie hapo.
Okay, I and my Father are peleka mbio.
R1 ndio.
Kuna kitu mnajaribu kuficha.
Haya, sawa.
Siwache tu ni mimi pia nijiexplain.
Hakuna kitu tunaficha.
Okay. Okay, ukisema I, okay, sawa.
I and the Father R1.
Okay, sawa. Kama I and the Father are one, what does that mean?
Ni kusema kwamba Baba Yesu na baba yake wana umoja. Mpe nikuonyeshe maana yake. 17:22 Yohana.
17:22, kitabu ni cha Yohana.
Yesu ametoa kwanza hiyo, amekujibu vizuri tu hapo. Labda ukose tu kuelewa.
Inasema hivi katika 17:22, kitabu ni cha Yohana, nami utukufu ule ulionipa
Sikia, Yesu anasema anamwambia baba yake, utukufu ule ulionipa.
nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
Yesu ametupa ili tuwe na umoja. Kwa hivyo kama vile baba na mwana wana umoja, ndivyo na sisi tuna umoja. Sasa wanafunzi wa Yesu waligeuka, wanayeyuka wakakuwa mtu mmoja. Simeeleweka hiyo? Simeelewa brother? Mpe bwana, eh?
Okay, niko na andiko ingine.
Atoa.
Ukisema John.
Atuache, wacha tufundishe hii. Alafu kesho tuanze yako mapema. Tutaanza na yako kesho. Kesho tunaanza na yako. Haya, wacha tuombe kwa sababu ya ujumbe huu. Tunaomba. Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo, jina lako litukuzwe. Sababu yetu kuja hapa katika uwanja huu wa Jacaranda ni kwa sababu ya ujumbe huu. Watu wako waweze kuokolewa na waweze kuwekwa huru tena kweli kweli. Ninapofundisha unabii huu wa Biblia, niongoze. Shetani ambaye huzuia watu wako kufahamu aweze kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba watu wako waelewe na wafahamu ili waweze kuwa huru kweli kweli. Kwa jina la Yesu nimeomba.
Amen.
Amina. Sasa tunaingia katika unabii. Na katika unabii nitaanzia hapa, lakini nitatumia muktasari. Sitachiba sana kwa sababu ya muda. Lakini nitatumia kwa njia rahisi ambaye hata mtoto mdogo ataelewa. Sasa msomaji, naomba unisaidie 24:15 Mathayo.
24:15 kitabu ni cha Mathayo.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi katika 24:15 kitabu ni cha Mathayo. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama patakatifu, asomaye na afahamu.
Ndio. Safi. Yesu ameongelea Danieli. Chukizo la uharibifu litasimama mahali patakatifu, na Danieli ameeleza habari zake. Kwa hivyo katika manabii wote wa Biblia Yesu amemtaja Danieli. Sasa kwa sababu Danieli ni nabii wa Mungu, amepewa ujumbe wa watu wa Mungu siku za mwisho. Sasa katika njia gani sasa? 12:10 Hosea.
Nami nimenena na hao manabii,
Mungu amenena na hao manabii.
tena nimeongeza maono,
Tena Mungu ametumia maono.
na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Kwa hivyo Mungu ametumia mifano kuzungumza na manabii. Kwa hivyo Danieli ni nabii wa Mungu, na Mungu alitumia mifano kuzungumza naye. Alimuotesha ndoto, maono, akaandika. Danieli 7:1.
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto
Safi. Kwa hivyo tunaangalia ndoto ya nabii wa Mungu aliyesema na Mungu katika ndoto, akaota ndoto.
na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Safi.
Basi akaandika ndoto,
Sasa Danieli hakuota ndoto akaasha, aliota ndoto akaandika.
akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Maliza.
Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, natazama hizo pepo nne za mbinguni zilizovuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Akisemaje? Pepo nne za mbinguni Kwa hivyo lazima uzingatie, Danieli ameota pepo zikivuma juu ya bahari. Bahari iko chini, pepo zinavuma juu yake.
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini,
Wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini.
wote wa namna mbalimbali.
Safi.
Wa kwanza alikuwa kama simba,
Danieli aliona wa kwanza akiwa kama simba.
naye alikuwa na mabawa ya tai.
Kwa hivyo Danieli aliona pepo zikivuma ndani ya bahari, ikatoka mnyama wa kwanza kama simba na ana mabawa ya tai. Ndio katika Hosea 10:12-10 ikasema Mungu anaongea na manabii kwa mifano. Kwa hivyo hakuna siku utaenda kwa bahari upate bahari kuna simba iko na mabawa, utawaiona. Ni Mungu anazungumza kwa njia hiyo, anazungumza kwa njia hiyo kwa manabii wake. Kwa hivyo wewe unadhani hawa ni wanyama, hawa si wanyama, ni ujumbe wa Mungu kwa watu wake, lakini ametumia wanyama kama mifano. Kwa hiyo tunatakikana kuuliza Mungu sasa, wanyama hawa wanatoka baharini, hii bahari ni mfano wa nini? Wanyama hawa ni mfano wa nini? Danieli 7:17.
Inasema hivi katika 7:17 kitabu ni cha Danieli, wanyama hao wakubwa walio wanne
Ndio sasa anapewa maana ya wanyama. Kwa hivyo si wanyama, wanamaanisha nini wanyama hao wakubwa wanne?
ni wafalme wanne watatokea duniani.
Kumbe Danieli tangu awe hai mpaka dunia ikwishe, watatawala wafalme wanne. Dunia ikwishe, dunia itaisha wakitawala hawa wanne. Tangu Danieli awe hai alitawala simba, baadaye akatawala dubu, baadaye akatawala chui, baadaye akatawala mnyama wa kutisha. Dunia inakuishia hapo. Sasa kwa hivyo lazima kwanza unaposoma habari hizi, lazima kwanza hata history yenyewe ujue, maana Mungu ameiweka dunia kwa mkono wake mpaka mwisho. Anajua ni lini. Mungu anajua mwisho wa dunia, ni wewe hujui, lakini Mungu anajua. Ukitaka kujua sasa unasoma haya, ndio Mungu akwambie dunia inafika mwisho wapi, na kabla ifike mwisho kuna matukio gani yatatukia duniani. Si saa hii watu wanasema watu wanabebwa na maji, wanasema climate change. Badala waone siku za mwisho wanaona climate change. Lakini watu ambaye wako kwa Mungu wanajua tunaishi katika siku za lala salama. Na nitakuonyesha saa hii, tutakuja kuona. Sasa ile kitu tunataka nikwambie, hatungeweza kusoma Danieli kutoka Danieli 1, Danieli 7:1 mpaka 25, lakini hatuna muda. Wewe utaenda kusoma kwako nyumbani, andika Danieli 7:1 Mpaka 25. Sasa mimi kwa sababu nimesoma Danieli 1 na 2 na 3, tukaona wanyama wanne. Lakini wanyama wanne nishawachora. Ukisoma utapata hawa wako hivi. Wa kwanza simba, dubu, chui, mnyama wa kutisha. Lakini mnyama wa kutisha huyu ndiye mnyama wa mwisho kutawala dunia. Danieli 7:7 na 8 kwanza.
Danieli 7:7 na 8.
Ndio.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Danieli 7 na 8.
Inasemaje? 7:7 na 8.
Inasema hivi katika 7:7 na 8, kitabu ni cha Danieli.
Ehe.
Baadaye nikaona katika jonzi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha,
Baadaye nini? Mnyama wa nne, ufalme wa nne ni ufalme wa kutisha.
mwenye nguvu,
Ufalme wa nne ni ufalme uko na nguvu, na ufalme wa nne una uwezo mwingi.
mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
Ufalme wa nne una meno ya chuma.
Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
Twende. Twende. Aha. Aha. Kwa hivyo ufalme wa nne una pembe ngapi?
Una pembe 10.
Kwanza tumeambiwa ufalme ni mnyama, lakini hatujaambiwa pembe zinawakilisha nini. Kwa hivyo ufalme wa nne unatokea pembe 10. Tupe habari.
Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza ziling'olewa kabisa.
Aha. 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 Ndio.
Na tazama, katika pembe hiyo mulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kinanena maneno makuu.
Aha. Safi. Aha. Kwa hivyo mnyama wa nne ana pembe 10, lakini Danieli akaangalia pembe zake akaona pembe ingine imezuka baadaye ikang'oa pembe 3. Alafu hiyo pembe dogo ilitokea ina macho na ina mdomo unaongea mambo makuu. Ukisoma mstari wa 9, ikabidi Mungu aweke viti vya hukumu kwa sababu ya huo mdomo kuongea. Mungu akaweka siku ya hukumu kwa sababu ya mdomo huo kuongea. Sasa hawa wanyama tumeambiwa wanyama wanawakilisha wafalme wanne, lakini pembe zinawakilisha nini? Danieli 7:23 na 24.
Inasema hivi katika 7:23-24, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
Ehe. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne, kumbe huu ni ufalme wa nne juu ya dunia.
utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuyakanyaga na kuvunja vipande vipande.
Aha. Ehe. Mabaki, twende habari za zile pembe 10 katika ufalme huo.
Na habari za ile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10,
Kumbe ufalme wa nne ni ufalme utatawala dunia yote, na ufalme huo wataondoka wafalme 10, watagawanyika ndani. Ehe.
na mwingine ataondoka baada ya hao,
Baada ya wafalme hao 10 kutokea kugawanyika ndani ya ufalme wa nne, baadaye utatokea ufalme mwingine mdogo.
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu.
Maliza. Unaona, ufalme mdogo utakapotokea utang'oa falme 3, wabaki wafalme 7 waliogawanyika katika ufalme wa nne. Sasa hiyo unazingatia hiyo kwanza uelewe. Kwa hiyo tumesoma kitabu cha Danieli, wakatuambia wanyama hawa ni wafalme wanne, na ufalme wa nne watagawanyika wafalme 10, watatu watang'olewa, watabaki wafalme 7 ambao leo tunawaita G7. Sasa Biblia imesema huyu atatawala dunia yote. Ndio nikawaambia hata Ruto kwa hiyo kiti amekaa hapo, sio nyinyi mliweka. Yeye ndiye alimweka hapo, na si Ruto peke yake. Mtu yoyote anatawala dunia hii mpaka awekwe na yeye. Ndio naona lazima wawe na makubaliano. Hey, ndio naona hata Raila saa hii ile tunaongea, wanakutana mahali pamoja na Ruto katika ofisi yake, lakini nyinyi hamjui na hawawezi kuwaeleza. Nyinyi mtabaki kupigana Ruto Raila, Ruto Raila, lakini wao kuna ofisi wanakutana moja kwa bosi wao. Hiyo mna habari kweli nyinyi? Si ndio? Kwani mtu gani naongelea? Si kuna mkutano ulikuwa South Africa? Huo mkutano wa South Africa, si Ruto alienda? Si Raila alienda? Sasa Raila alikuwa anaenda kwa kiti gani na Ruto alikuwa anaenda kwa kiti gani kama hamjui? Wote tunaona wakati wa kura kuna watu wanatoka Marekani wakija wanapita kwa Ruto, wanaingia kwa Raila, alafu baadaye wananyamaza. Wao nafikiri wanaongeaga nini huko ndani? Si ndio?
Kwani nani nakwambia? Unajua nyinyi mko na siasa nyingine ya nje. Sisi tuko na siasa yenye utaratibu wa Mungu. Sasa huyu hapa ndio kulisimamishwa sanamu na Nebukadneza, utawala wa Babeli. Hapa ndio akina Shadraka, Meshaki na Abednego waliwekwa katika tanuru la moto. Hapa ndio Danieli aliwekwa katika shimo la simba. Hapa wakati wa utawala wa Dario. Kwa hivyo hii ni Babeli, Medo-Persia, Wayunani, Roma. Unaona kuna kitu inaitwa Roman Rome Statute, sheria yenyewe inatawala dunia mzima. Ndio naona wakati Ruto walichaguliwa na Uhuru, walikuwa wanaombwa waende Hague. Walikuwa wanazunguka kila mahali wakipiga magoti, wakiombewa. Kwanza hakuna kitu kibaya kama rais kupiga magoti. Ifai kwa wanajeshi.
Waelezee.
Kwa wanajeshi rais apige magoti mbele ya mtu. Akipiga magoti yule mwanajeshi yako hapa chini, hapa nyuma yake, anatakikana kujiuzuru saa hiyo. Kwa hivyo hata rais vile alipiga magoti walifanya makosa. Lakini ni nini kilikuwa kinawatafuta? Ni huyu mnyama alikuwa anawatafuta. Sasa si walikuwa wanajeshi? Si wakasema siendi, si nini rais? Muone wakichukuliwa mchana muushe mawe siku mbili. Yule anayetawala dunia hii, tunaona Magufuli hakujua. Magufuli kama angejua anabishana na nani. Shida ya Magufuli kwa ikulu yake alikuwa anatembelewa tu na manabii wa uongo. Kama angetualika watu kama sisi, tungemwambia Magufuli ndio umepingana na huyu jamaa, ndio enda ukajifiche kama Elia. Angeenda kujificha tu, angejiokoa. Lakini yeye ana wanajeshi, lakini baadaye wanazika yeye kwa sababu ya kupingana na mnyama. Biblia ishasema ni mnyama wa kutisha aliye na nguvu. Yohana akionyeshwa, sikia vile Yohana anaonyeshwa. Ufunuo 13 anzia 1. Yohana anaonyeshwa mnyama wa nne. Maana Yohana anafuka Biblia. Tunaona Biblia iko na kitabu kinaitwa Genesis, mwanzo. Kitabu cha Biblia kinaitwa mwisho, cha mwisho. Kwa nini cha kwanza kinaitwa Genesis, mwanzo?
Hakuna.
Kwa nini cha mwisho kisiitwe mwisho? Kinaitwa Ufunuo, Revelation. Kinafunua Biblia yote. Kama hujui Revelation hakuna kitu unafanya. Na hiyo ndio imewachanganya wachungaji. Hawajui. Hawana habari. Msomaji, soma hiyo.
Mwalimu, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Huyu mnyama Yohana anaona ni huyu aliyeonwa na Danieli sasa. Lakini Yohana anamuonya akiwa combination ya wote. Ibada zote ziko hapa, amezicombine zote. Unaona Danieli aliona simba, dubu, chui, mnyama wa kutisha, ana pembe 10. Sikiliza,
mwenye pembe 10 na vichwa 7,
Unaona pembe 10 hizi zinaonekana hapo kwa huyo.
na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Safi. Ana majina ya makufuru.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Alikuwa mfano wa chui, alikuwa na miguu ya dubu. Si unaona wanyama hawa wote wanne wakawa na combination moja, wakatengeneza serikali moja ya ulimwengu mzima ambayo Yohana anaona wakati wa mwisho. Lakini asemaje? Soma tusikie.
Yule joka akampa nguvu zake
Yule joka, shetani Ibilisi, akampa huyo mfalme kiti chake cha enzi, akampa mamlaka na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Kwa hivyo vile anavyotawala, hatawali kwa nguvu yake. Hebu nikuulize kitu. Hebu andika kwa Google, andika Trump kama ako hai. Utapata Google inakwambia Trump alikufa. Wewe niulize, Trump alisema amekufa kwa nini? Wewe jiulize, si alikuwa ametokelezea? Si alikuwa anapiga Ukraine? Wacha niwaambie ndugu zangu, mpaka hii dunia iishe, Ulaya na Marekani ndio wanaotawala dunia hii. Ukithubutu tu upigane na Ulaya na Marekani, hata uwe nani, upumui. Na ni Mungu alisema. Tunaona kuna mnyama huyu na kuna mwingine ana mfano wa mwana kondoo. Huyo anaitwa Marekani. Marekani na Ulaya ni kitu hii. Ndio naona rais wote wa Marekani lazima aripoti Vatican. Lazima aripoti Vatican. Ndio inaitwa mnyama. Ndio naona joka ni shetani.
Mnyama ni Ulaya ama Catholic. Nabii wa uongo anaitwa Marekani. Wako watatu: Shetani, Ulaya, Marekani. Hiyo ndio system inatumika hii dunia.
Russia.
Hizo ni vitu zingine huko. Hizo ni vitu zingine. Si nimekuambia enda tu andika kama Trump, huyu anaitwa Putin.